Ujambo mtazamaji wa Tito TV, na hapa ni kwenye alfa nzuri ambayo tumekuwa nayo ya harusi, na tuna maharusi wetu ambao wamefunga ndoa siku ya leo. Tungependa tu chukue muda dakika moja hivi kidogo tuongee na wao tusikie mambo yamekuwa vipi. Karibuni, karibuni, karibu kidogo. Shukuru Mungu kwa hiyo. Dadangu, Bwana Yesu asifiwe. Mzima kabisa?
Mzima kabisa.
Jina langu naitwa Titus na hapa ni kwenye mitambo yetu ya Tito TV. Kidogo tu tujue mambo yamekuwa vipi katika maandalizi. Tunaona leo ni kama siku yenyewe ni kaski ya ndovu kumlea mwanawe na furaha iliyoje. Mnaweza tupa tu uondo kidogo ni vipi ambavyo mambo yamekuwa?
Twashukuru, ingawaje kumekuwa na kwa changamoto mingi hapa na pale, lakini jambo lolote ukimhusisha Mungu kwa ukamilifu anakufanyia wepesi, kwa sababu neema tu ndio wangu inatusaidia kufanikisha kila jambo, lakini mwanadamu huwezi kwa jambo lolote.
Amen, amen.
Sisi ushuhuda wetu ni kwamba ni Mungu alikuwa pamoja nasi ndio tukaweza kufanikisha na kusonga umbali huu.
Amen.
Kwa hivyo tunaregesha shukrani kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuwezesha, na jambo lolote ile ambalo alianzisha yeye tumeona tamati yake ikiwa nzuri.
Amen.
Utukufu umrudie Mungu.
Amen.
Amina.
Asante sana ndugu yangu Raymond, na tunasema kwamba kongole za dhati, Mwenyezi Mungu akazidi kukuinua na kukubariki katika ndoa yako. Wacha nisikie pia dadangu amekuwa vipi na mambo amekuwa vipi. Karibu dadangu.
Tunashukuru mambo yamekuwa mazuri, japo tumepata changamoto hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufika tamati hii. Tunasema Mungu hakika ni Ebeneza.
Amen, amen. Na kwa kukamilisha tu, unaweza waambia vipi watu ambao pengine wataenda kuona hii video, mnaweza waambia vipi? Tuanze na ndugu yangu.
Jambo lolote ukimhusisha Mungu kwa ukamilifu, hata ndani ya changamoto bado unaona ushindi, kwa sababu Mungu amehusika. Na jambo lolote ambalo Mungu amehusika, ufanisi wanga ni lazima. Kwa hivyo jambo lolote ambalo Mungu amehusika linatanguliwa na changamoto. Kuna changamoto zitatangulia, lakini mwisho wake kuna ufanisi mbele yake, kwa sababu Mungu amehusika.
Mwisho wake kunakuwa na ufanisi. Amen, amen.
Yeah, Mungu amehusika.
Asante sana. Wacha tusikie dada pia ni jambo gani anaweza waambia dada wenzake ambao pengine watatazama hii video. Tutasemaje LOICE?
Ningependa kuambia wenzangu nyote ambao mnataka kufanya pitia changamoto aina gani, lakini Mungu akiwa pamoja na wewe kila kitu kinakuwa tu sawa.
Amen sana. Tumewabariki hawa, tunaombea baraka tele mpenzi mtazamaji, na hapo ndipo tutakavyokutia kikomo kwenye halfa nzuri ambayo tumekuwa nayo. Mbarikiwe sana kwenye mitambo ya Tito TV. Ni Tito mwenyewe na hapa ni habari njema za habari zenyewe.